Karibu sana. Kama kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali nikuombe uweze kusubscribe, uweze kulike, lakini mwisho utaweza kushare somo hili na utaweza kucomment kila ambacho umekipata kutokana na somo hili. Tuangalie sifa mojawapo ambazo ni sifa za shule bora. Kila kitu kina sifa jamani, katika mazingira. Unaweza kusema hii shule ni nzuri bwana, na hiki kitu ni kizuri, kulingana na muonekano, kulingana na matokeo, kulingana na kile ambacho unatathmini kwamba kulingana na vigezo hivi hiki kitu ni bora. Sasa pia kuna sifa ambazo zinaijenga shule kuwa bora. Ni sifa gani hizo? Tukirudi nitakueleza sifa hizo kwa uzuri kabisa. Tuwe pamoja. Ndiyo, karibu tena. Sifa za shule bora. Sifa ya kwanza, shule bora hutengeneza uzoefu, mazingira na mahusiano yanayowawezesha watoto kufanikiwa na kugundua uwezo wao kamili. Lazima kuwe na mahusiano mazuri, uzoefu na waweze kufanikiwa kugundua uwezo wao uliopo ndani yao uliokamilika. Shule bora inayoingiza watoto katika utamaduni unaothamini utu wao, kuendeleza nafsi zao na kufungulia akili zao. Shule bora ni mahali ambapo watoto hutambua hisia zao, lakini pia ni mahali ambapo watoto huendeleza kujitambua zaidi, kujiamini, kujihakikishia na pia kuamini kuwa wanaweza kutoa mchango unaofaa kwa jamii na nchi yao pia. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, shule bora inaongozwa na walimu wenye dira wanaotambua kuwa elimu ni zaidi ya kinachotokea darasani. Shule bora inaongozwa na watu wenye dira ya kuwa na jamii bora na wanaoelewa nafasi ya shule katika kuamua maadili yanayoingia katika jamii yao. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, shule bora hujiendesha kulingana na utume wa pamoja na maadili na viwango dhahiri. Shule bora inatoa mawazo endelevu kuhusu haki za kijamii, haki za binadamu na matarajio makubwa ya taifa. Inajiona kama hazina ya matumaini ambapo wanajamii hujitambua na kulea vizuri nafsi zao. Kwa hiyo sifa ya tatu kwamba inajiendesha kulingana na utume wa pamoja na maadili na viwango ambavyo vilivyo dhahiri. Sifa ya nne, shule bora ina sera mwafaka na utaratibu wa kiutendaji wenye uaminifu kwa utume wa shule. Shule inabuni taratibu na miundo inayorasimisha maadili ambayo shule huamini. Shule bora inaendeshwa kwa ufanisi na kwa kanuni imara zinazoongoza mchakato wa kufanya maamuzi ya siku hadi siku. Lakini pia shule bora hujumuisha na kutoa nafasi kwa wadau wote kushiriki. Hii ni sifa ya nne. Sifa ya tano, shule bora hutoa mafunzo kama swala muhimu la maisha yote. Inawezesha ukuaji wa watoto na kuwasaidia kugundua mfumo wa maadili utakaokuwa dira yao ya duniani. Shule bora ni tumaini letu la pamoja la kujenga taifa lenye huruma, lenye kufikiri, lakini pia lenye kujenga katika vichwa kuwa na busara. Na hizi ndo sifa tano ambazo imeona ni kushirikisha katika kujenga fikra nzuri. Na kama unaenda kuchagua shule bora, tizama mitazamo hii, tizama sifa hizi, bila shaka mwanao anaweza kuwa mbora katika jamii yake na nchi yake pia. Lakini usiwe mchoyo kwamba Usisahau kushare linki hii juu ya somo hili, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike somo hili. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine tuweze kuwa pamoja katika somo linalofuata. Karibu sana, asante sana.